Pieli, nakufuata wewe. Nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yaani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka.
Kama akili hivi zinaruka.
Nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu.
Unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
Nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula?
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali.
Vizuri sana. Basi ndugu zangu, baada ya hayo unaweza kufungua Biblia yako pamoja na mimi katika Zaburi 18 mstari wa 2 hadi mstari ule wa 8. Zaburi sura ya 18 mstari wa 2 hadi mstari wa 8. Tumefika ndugu zangu? Vizuri sana. Tunaweza tukasoma ukinifuata. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala, makaa yakawashwa nao. Vizuri sana. Darasa langu leo lina kichwa cha somo, pembe ya wokovu wangu. Tumesoma hilo neno, pembe ya wokovu wangu, katika mstari wa pili utaona neno hilo, pembe ya wokovu wangu. Tuseme wote, pembe ya wokovu wangu. Kwa nguvu zaidi. Asante sana. Tutajifunza somo hili kwa kuzingatia vipengele viwili vifuatavyo. Tutajifunza somo hili kwa kuzingatia vipengele viwili vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, maana ya neno pembe. Pembe. Maana ya neno pembe. Kipengele cha pili, maana ya pembe ya wokovu. Hiyo ni Zaburi 18 mstari wa pili hadi wa 8. Kwa hiyo ni vipengele viwili tu. Kipengele cha kwanza, kwa nguvu zaidi, maana ya neno pembe. Kipengele cha pili, maana ya pembe ya wokovu. Vizuri sana. Kipengele cha kwanza, maana ya neno pembe. Neno pembe ya wokovu limetajwa mara nyingi sana katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu, yaani Biblia. Nitarudia. Neno pembe ya wokovu limetajwa mara nyingi sana katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu, yaani Biblia. Mpaka hapo kuna mtu tumemwacha? Hapana. Lakini itakuwa muhimu zaidi kama tutafahamu kwa pamoja kwa kina na mapana na marefu maana ya pembe ya wokovu. Lakini nitarudia sentensi hiyo, itakuwa ni muhimu zaidi kama tutafahamu kwa pamoja kwa kina na mapana na marefu maana ya pembe ya wokovu. Neno pembe na uhusiano wake Katika wokovu. Tarudia maneno hayo. Neno pembe na uhusiano wake katika wokovu. Neno pembe katika Biblia ya Kiebrania wanaita shofa. Nitakutajia spelling. S H O F A R. Shofa. S H O F A R. Shofa. Tuseme wote shofa. Imetumika katika maandiko kuelezea mambo mengi sana. Katika namna nyepesi, wote tunafahamu kuwa pembe ni aina ya mfupa mgumu unaojitokeza na kukua katika kichwa cha mnyama. Nitarudia. Katika namna nyepesi, wote tunafahamu kwamba ama kuwa pembe ni aina ya mfupa mgumu unaojitokeza na kukua katika kichwa cha mnyama. Aina ya mfupa mgumu. Jamani, haleluya. Angalia Mwanzo 22 mstari wa 13. Mwanzo 22 na mstari wa 13. Biblia Takatifu inaeleza katika mstari wa 13 maneno yafuatayo. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Amenaswa nini? Amenaswa pembe zake katika kichaka. Ikawaje? Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mmeona pembe ni nini? Naam, ni mfupa mgumu unaojitokeza wapi? Kwenye kichwa cha mnyama. Vizuri sana. Pembe ya mnyama hususan kondoo mume inatumika kama silaha ya kushambulia, kulinda Kuonyesha mamlaka na utawala na kuleta hofu. Nitarudia maneno hayo. Pembe ya mnyama hususan kondoo mume inatumika kama silaha ya kushambulia, moja, kulinda, mbili, kuonyesha mamlaka, tatu, na utawala, nne, na kuleta hofu. Lakini pia pembe ya kondoo mume ni ishara ya nguvu, uweza na ushindi. Ni ishara ya nguvu, uweza na ushindi. Kwa msingi huo, maandiko yanapotaja pembe mara nyingi hutumika kuelezea uweza na nguvu. Maandiko matakatifu yanapotaja pembe mara nyingi hutumika kuelezea uweza na nguvu. Jamani, haleluya. Kwa lugha nyingine ya kinabii, neno pembe linatumika kuelezea kuhusu serikali au ufalme au nguvu ya dola. Tarudia maneno hayo, naenda taratibu sana leo, nataka tu tuelewane, alafu baadaye utajua Mungu anachotaka kufanya. Kwa lugha nyingine ya kinabii, neno pembe pia linatumika kuelezea kuhusu serikali au ufalme au nguvu ya dola, yani nguvu ya ufalme huo. Unaweza kuona katika maandiko matakatifu Daniel sura ya 7 mstari wa 7 na mstari wa 24. Maandiko hayo, Daniel sura ile ya 7 mstari wa 7, maandiko yanasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Tuseme wote, alikuwa na pembe 10. Na hapo nimekwambia pembe inaweza kuelezea nini? Serikali ama ufalme ama dola. Huo ni mstari wa 7 katika kitabu cha Daniel.
Mstari wa 24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme wangapi? 10. Kuna mtu ananifuata vizuri? Na katika habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Unaweza kuona hivyo, pembe huzungumzia nini? Nguvu au uweza wa kijeshi ama dola. Kwa msingi huo, taifa au kabila fulani linapoondolewa nguvu zake, lugha ya kibibilia maana yake pembe zake zimekatiliwa mbali. Taifa linaponyang'anywa nguvu zake, kwa lugha ya kibibilia huwa inatumika pembe zake zimekatiliwa mbali. Utaona lugha hiyo ni ya kibibilia katika Yeremia sura ile ya 48 mstari wa 25. Andiko linasema pembe ya Moabu imekatika na mkono wake umevunjika, asema Bwana. Mlevieni, kwa maana alijitukuza juu ya Bwana. Mmeona maneno hayo? Kwa hiyo umeweza kuelewa pembe inaweza kumaanisha serikali, uweza na mamlaka. Vizuri sana. Jambo lingine ningependa ulifahamu, pembe pia hutumika kuelezea nguvu ya upako, yaani uwezo wa Roho Mtakatifu. Pembe pia hutumika kuelezea nguvu ya upako, yaani uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua pembe katika Agano la Kale zilitumika pia kuweka mafuta maalumu ya upako ambao wangepakwa watu kama makuhani, manabii na wafalme kwa kusudi la kutimiza mapenzi ya Mungu. Mfano, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Jamani, haleluya. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Aidha Pembe zilitumika kama tarumbeta za kumsifu Mungu, na zilipopulizwa pembe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ngome za adui zilianguka na kusambaratika kabisa. Najaribu kukupa picha ya matumizi mbalimbali ya pembe. Umenipata? Daudi na Sauli wote walitiwa mafuta na mtu mmoja, Samuel. Lakini kuna tofauti ya chombo kilikobeba mafuta kati ya kwenda kumtawadha Sauli na kwenda kumtawadha Daudi. Daudi alipakwa mafuta na pembe ya mnyama. Sauli alipakwa mafuta na chupa. Jamani, haleluya. Mtu aliyepakwa mafuta ya chupa hawezi hata siku moja kushindana na mtu aliyepakwa mafuta ya pembe ya mnyama. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Pembe hizi ndizo kwanza zilileta tofauti kati ya Sauli na Daudi. Jamani, haleluya. Ndio maana leo baadaye kidogo, dakika chache zijazo, nitatamani tuwatie mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Ukisoma katika Yoshua sura ile ya 6, hapo sitasoma kukomboa muda, mstari wa kwanza hadi wa 5, utaona Yeriko iliangushwa baada ya zile pembe kupulizwa. Pembe zile zilizopulizwa, Yeriko iliangushwa chini. Na unajua Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna kitu kuingia wala hakuna kitu kutoka. Huenda hata leo katika ibada hii wako watu wamewekwa mahali hakuna kitu kinaingia kwenye maisha yao na wala hakuna kitu kinatoka kwenye maisha yao. Baada ya ibada ya leo, nataka nikuhakikishie hizo ngome zitaangushwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema baada ya ibada ya leo hizo ngome zitaangushwa katika jina la Yesu Kristo. Tutafanya nini? Tunaweza tukaamua tukapuliza pembe zikatoa mlio, ngome zako za mateso zikaangushwa, ngome zako za unyonge zikaangushwa, ngome zako za kuonewa zikaangushwa. Na mimi nataka nimhakikishie mtu yeyote aliyoko ibada hii ambaye yuko ndani ya ngome, leo unatoka ngome hiyo. Hujanisikia? Nasema leo unatoka ngome hiyo. Vitu ambavyo vimezuiwa visije kwako, vitu ambavyo vimezuiwa visitoke kwako, leo utakuwa huru baada ya ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zitaingia, baraka zitaingia, baraka zitaingia ndani yako. Wewe ambaye wamezuia usiingize vitu, vitu hivyo vitaingia kwa jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Sasa tafsiri nyingine ya kibibilia ilihusu pembe za madhabahu, kwa maana ya kuwa kila kona ya madhabahu kulikuwa na pembe nne.
Pembe hizi nne za madhabahu zilinyunyiziwa damu wakati wa kutoa dhabihu ili kwamba watu waweze kufanyiwa upatanisho kwa Mungu na kupata rehema. Nimekupa tafsiri nyingine ya pembe kama unanifuata vizuri. Nimetoka kukupa tafsiri ya pembe inatumika kwenye kupuliza, eh? Tuko pamoja? Katika Walawi 8:15 mstari unasema hivi: kisha akamchinja, na Musa akaitwaa damu yake akaitia katika pembe za madhabahu pande nne zote kwa kidole chake, akaitakasa madhabahu, kisha akaimwaga hiyo damu hapo chini ya madhabahu na kuitakasa, ili afanye upatanisho kwa ajili yake. Eneo hili la pembe za madhabahu lilitumika pia kumaanisha makimbilio au kujisalimisha endapo mtu angekuwa na tatizo linalohitaji kujihami au kujitakia rehema, hususan alipokuwa akimuua mtu kwa bahati mbaya. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 50, nitakusomea andiko hilo kwa haraka. Adonia naye akaogopa mbele ya Suleiman, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Kwa hivyo kimsingi hizo ndizo maana ya pembe kibiblia. Nimewapa maana ya pembe, sawa? Nimemaliza, naenda maana ya pembe ya wokovu. Ndio kipengele changu cha pili na cha mwisho. Tuseme wote pembe ya wokovu. Tena vizuri sana. Mwandishi wa Zaburi, kama tulivyoweza kuona kwa upana na kina na kwa marefu kuhusu maana ya neno pembe, sasa ni muhimu kwetu tukirejea katika andiko letu la msingi ambalo ni Zaburi 18 mstari wa 2 hadi wa 8. Nataka kueleza jambo lifuatalo. Mwandishi wa Zaburi anapozungumzia kuhusu pembe ya wokovu wake, kwamba anamaanisha nini? Pembe kwa msingi huo ilitumika kuelezea wokovu. Pembe kwa msingi huo kwa mwandishi wa Zaburi ilitumika kuelezea wokovu. Neno wokovu kwa lugha ya Kiyunani linatumika neno soteria. Soteria. Na kwa lugha ya Kiebrania neno wokovu linatumika neno sozo. Tuseme wote sozo. Alafu tuseme wote soteria. Soteria ni S O T E R I A. S O T E R I A. Soteria. Hilo neno soteria ni Kiyunani. Kiebrania hilo neno linaitwa sozo. Sozo au sozo. Jamani, haleluya. Nataka hapa niende taratibu tuelewane. Neno soteria ambalo ndio neno kwa Kiswahili wokovu, ama kwa Kiebrania sozo, ambalo bado lina maana ya wokovu kwa Kiswahili.
Maana yake ni, andika maana zifuatazo, nataka kuzitumia leo kukuletea ushindi kwa jina la Yesu. Kwanza, neno wokovu, hiyo ya Kiswahili, kwa sababu sisi katika Kiswahili chetu ukimwambia mtu niambie maana ya kuokoka, maana ya kuokolewa, watakupa maana zao. Si mnazijua mlizo nazo eh? Mimi nataka nikuelezee maana ya wokovu kibiblia. Moja, jambo la kwanza ni nguvu ya kuwekwa huru. Tuseme wote, nguvu ya kuwekwa huru. Hiyo ni jambo la kwanza. Mbili, maana ya neno hilo mbili ni nguvu ya kuondoka hatarini. Nguvu ya kuondoka hatarini. Maana ya kwanza, nguvu ya kuwekwa huru. Leo kwa jina la Yesu Kristo, baada ya ibada hii, kila mtu eneo analotaka kuwekwa huru atawekwa huru. Nasema utawekwa huru, na kuhakikishia utawekwa huru kwa jina la Yesu, utawekwa huru. Yaani wakati ibada inaendelea, naomba nianze kukuweka huru kwa jina la Yesu. Nasema naomba nianze kukuweka huru kwa jina la Yesu. Na yaweka huru maisha yako kwa jina la Yesu. Na iweka huru hatima yako kwa jina la Yesu. Na iweka huru afya yako kwa jina la Yesu. Naweka huru mazingira yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuwekwa huru. Maana ya pili, nguvu ya kuondoka hatarini, ama nguvu ya kukuondoa hatarini. Mtu yoyote kwenye ibada hii ambaye yuko hatarini aondoke kwenye hatari kuanzia sasa. Najua hujanisikia. Mtu yoyote ibada hii aliyoko kwenye hatari yoyote, naomba aondoke kwenye hatari hiyo kuanzia sasa. Hatari ya mauti, ondoka kwayo. Hatari ya kuaibishwa, ondoka kwayo. Hatari ya kukwama, ondoka kwayo. Hatari ya kudhalilishwa, ondoka kwayo. Hatari ya maradhi, ondoka kwayo. Nasema wewe ondoka kwayo. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Uondoke katika kila hatari inayokuzingira wewe kwa jina la Yesu. Hatari ya kufilisika, uondoke katika hatari hiyo. Hatari ya kufeli, uondoke katika hatari hiyo. Nasema ondoka katika hatari hiyo. Nasema ondoka katika hatari hiyo. Hebu sema mara tatu, kwa jina la Yesu naondoka katika hatari hii. Hiyo moja, mbili, ndiyo hiyo mbili, tatu. Na useme naondoka leo kila hatari, leo naondoka kwayo, naondoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Hatari ya maradhi leo naondoka. Hatari ya giza leo naondoka. Hatari ya kuaibishwa leo naondoka katika hatari hiyo. Hatari ya kufeli leo naondoka katika hatari hiyo. Hatari ya kushindwa leo naondoka katika hatari hiyo. Naondoka kwa jina la Yesu. Pembe ya wokovu leo inaniondoa kwenye kila hatari. Hatari za ajali naondoka katika hatari hiyo. Hatari ya kupoteza kazi naondoka katika hatari hiyo. Hatari ya kupoteza wateja naondoka katika hatari hiyo.
Kusikia unasemaje? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Sijasikia unasemaje? Sema naondoka katika hatari hiyo. Yoyote anayetafuta maisha yangu, naondoka katika hatari hiyo. Yoyote anayeitafuta familia yangu, naondoka katika hatari hiyo. Hiyo hatari inaondoka. Hiyo hatari inaondoka. Hiyo hatari inaondoka. Hiyo hatari inaondoka. Hatari ya kukosa kazi, hiyo naondoka. Hatari ya kuaibishwa, hiyo naondoka. Hatari ya maumivu, hiyo naondoka. Imekukaa hiyo. Lakini maana ya tatu ya soteria ni nguvu ya kukulinda na hatari. Nguvu ya kukulinda na hatari. Hiyo ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne ni nguvu ya ukombozi. Ni nguvu ya ukombozi. Jambo la tano ni nguvu ya kuharibu mipango ya adui. Mnajua, tuseme wote, nguvu ya kuharibu mipango ya adui. Vizuri sana. Mnajua wanadamu tuko na maadui wengi sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Wako ambao tunaweza kuwafahamu, wako ambao hatuwezi kuwafahamu. Unajua kwamba roho ya mauti ni adui wa mwanadamu? Eh? Eh? Unajua kwamba roho ya maumivu ni adui wa mwanadamu? Eh? Hawa wamezoea kuwaharibia wanadamu. Lakini jambo moja ningependa ulifahamu, kama pepo wanaweza kumharibia mwanadamu, maradhi yanaweza kumharibia mwanadamu, maumivu yanaweza kumharibia mwanadamu, basi uwe unajua kwamba hata wewe unaweza kuwaharibia. Umesikia? Hata wewe unaweza kufanya nini? Si wamezoea kutuharibia. Saa nyingine wanakuharibia, huwezi kulala usingizi vizuri, si ndio? Unahangaika, unatamani kulala lakini huwezi kulala, wanakuharibia usingizi. Na saa nyingine hata unaamka, nimewahi kuwasikia watu wanalalamika asubuhi, yaani leo hata sijalala vizuri, yaani natamani leo nimalize shughuli zangu mapema ili nilale vizuri, yaani leo sijalala vizuri kabisa. Basi unajua atalala, basi shughuli anamaliza, wanatokea watu wanaowaheshimu, hawezi kwenda kulala. Kwa hiyo wanashinda naye mpaka usiku mwingi. Anasema yani leo sasa, yani leo, yani basi, yani leo basi siku yangu leo. Nataka nikwambie hivi, nitakupaka mafuta kwa pembe ya kondoo kwa imani. Na hiyo pembe nitakayokutumia kukupakia mafuta, hakuna mtu atashindana na wewe, atakuweza. Kama Sauli alikuwa mfalme hakumuweza Daudi aliyekuwa raia, hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Na leo wale ambao wamezoea kukuharibia mambo yao, leo nimekuja makusudi nije niwaharibie na wao. Nasema nimekuja niwaharibie na wao. Na iharibu mipango yote ya mapepo dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na iharibu mipango yote ya wachawi dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na iharibu mipango yote ya magonjwa dhidi ya afya yako kwa jina la Yesu. Nasema naharibu leo kwa jina la Yesu. Leo nimekuja niwaharibie kwa jina la Yesu. Nawaharibia wanaokuharibia kwa jina la Yesu. Nawaharibia wanaokuharibia kwa jina la Yesu. Leo nawaharibia mipango yao. Hawatapaa, hawatapenya, hawatavuka, hawatakupata, hawatakuchelewesha, hawatakukalia, hawatachukua uhai wako. Leo nawaharibia kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema hao pepo leo nawaharibia kwa jina la Yesu. Leo naharibu mambo yao kwa jina la Yesu. Leo naharibu mipango yao kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Imekuwa hiyo nguvu ya kuharibu mipango ya adui. Adui yako yoyote, mimi sijali ni mtu ama sio mtu, mimi katika mambo yangu ya kiroho najua kitu chochote kinasikia sauti yangu. Na kwa sababu hiyo nawaharibia hao. Hao wanaokuharibia nawaharibia. Nasema nawaharibia. Na wao wanaokutakia mabaya nawaharibia. Hao wanaokupangia mabaya nawaharibia. Hivyo vikao vyao vibaya nawaharibia. Huo umoja wao mbaya nawaharibia. Hizo mbinu zao mbaya nawaharibia. Hiyo vita yao mbaya nawaharibia. Nasema nawaharibia. Nasema nawaharibia. Naharibia pepo, namharibia shetani, nawaharibia wachawi, nayaharibia magonjwa, naharibia watu wabaya, naharibia hila zao. Nawaharibia, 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 nawaharibia. Nasema nawaharibia. Au hujasoma maandiko? Mungu huinuka kwenye kiti chake cha enzi, adui zake wakasambaa. Au hausomi? Leo tutamuinua Mungu kwenye kiti chake cha enzi, adui zako tutawaharibia. Nasema tutawaharibia. Wale wanaosema tutakuonyesha, wao ndio tutakuwa wa kwanza kuwaonyesha. Umenipata? Piga kelele mara tatu, nawaharibia kwa jina la Bwana. Tena nawaharibia kwa jina la Bwana. Hao maadui zangu hao wanaotaka kunila nyama yangu, leo nawaharibia, leo nawaangusha, na waangushwe kwa jina la Yesu. Sema fire. Imekuwa hiyo. Lakini jambo la ngapi tunaenda? La tano. Inamaanisha nguvu ya kusambaratisha nguvu za adui zako. Hadi la nguvu ya kusambaratisha nguvu za adui zako. Unajua katika Zaburi 75 mstari wa 10, mstari mmoja mzuri sana. Zaburi 75 mstari wa 10, Biblia inaongea mstari huu kwa namna ya kipekee. Inasema hivi. Zaburi 75:10 inasema maneno haya: pembe zote za wasio haki nitazikata. Sijui kama umeona hilo andiko. Zaburi 75 mstari wa 10. Pembe zote za wasio haki.
Nitazifanya nini? Na nilikwambia kukatwa pembe maana yake kunyang'anywa nini? Mamlaka, kunyang'anywa uwezo. Tuko pamoja? Kuna wasio haki radha wameota pembe, na wameota pembe za kukuwazia wewe mabaya, wameota pembe za kukuandama, wasio haki. Sasa kwa sababu wamejifanya kuota pembe, Zaburi 75 mstari wa 10 inaniambia pembe za wasio haki nitazikata. Leo yule mchawi mtaani kwenu na mponywa, nasema na mponywa, nasema na mponywa kwa jina la Yesu, nasema na mponywa kwa jina la Yesu. Pembe za wasio haki leo zinakatwa, nasema zinakatwa. Hicho kikundi chao kinakatwa, huo ujasiri wao unakatwa, haya matendo yao mabaya tunayakata. Umeiona Zaburi 75? Napenda Zaburi hiyo. Alafu angalia kinyume chake, na pembe za mwenye haki zitainuka. Yaani unajua utaratibu, unakata kwanza hizi za wasio haki, unakata, alafu unainua za wenye haki. Kwani hamjafika hiyo andiko? Leo tumekuja kufanya uharibifu, tunakata pembe za wasio haki. Amen. Mko tayari? Mmeona andiko? Alafu tunainua pembe za wenye haki. Maana yake tunainua mamlaka yako, tunainua uhuru wako, tunainua ushindi wako, tunainua baraka zako, tunainua usalama wako. Alafu hawa wasio haki tunawafyeka hadi raha. Sasa mko tayari hapo? Mimi yani kama sina uhakika nitaendelea na darasa langu. Mimi nataka nianze kuleta matatizo. Nataka pembe za wasio haki nitazikata, alafu pembe za wenye haki nitaziinua. Kwa hiyo sasa unajua tunachokifanya, tunakata kwanza pembe zao. Naelewa bwana? Tunazipiga chini. Wale wanaotamba hapa huwezi kufanya hivi na hivi mpaka umuone fulani. Hapa huwezi kufanya hivi na hivi mpaka ufanye hivi na hivi, mpaka ukawaone wazee, mpaka sijui ukafanya nini na nini. Wazee gani tunaenda kuwaona? Ujisalimishe kwa wazee, uwanunulie pombe wazee. Mlokole ununue pombe kwa wazee. Wazee ndio wakutakie baraka. Kuna kitu cha namna hiyo duniani? Pombe hainunuliwi, na mzee akizingua anapelekwa mbinguni. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Sijui kama unanielewa. Hakuna mzee yoyote wa kishirikina kupata heshima kutoka kwa mlokole. Sisi hatuwaheshimu watu wa mila. Kwa nini? Hawana mamlaka tulionayo sie. Mmenielewa sijui? Hakuna pembe huko mtaani, mtaani zipo. Zimeota. Mtu anamnyenyekea kabisa. Pembe za wasio haki zitakatwa. Nasema mamlaka ya watu wasio na haki leo mamlaka yao inakatwa. Ujasiri wa watu wasio na haki, huo ujasiri wao leo unakatwa. Nasema unakatwa. Nasema unakatwa. Nasema unakatwa. Wanakutisha tunawakata. Wanashindana naye wanakatwa. Wana kikao kinyume chako wanakatwa. Wamekubaliana inakatwa.